Kutoka 12:45 bana, hapa hii ndo gari ambayo msanii Omarion ameingia nayo hapa kwa ajili ya kuzindua kinywaji ambapo kuna kinywaji ambacho leo kitazinduliwa hapa kwa ajili ya vitu vizuri vizuri ambavyo vitakufanyika hapa. Gari yenyewe ndo hiyo hapo. Omarion tayari amefika Tanzania. Tunafahamu Omarion ni msanii kutokea nchini Marekani na amekuja Afrika kwa ajili ya ku promote vitu tofauti tofauti, na hii ni mara yake ya pili kuingia Tanzania. Tunafahamu first time alikuja miaka kadhaa kati akifanya nyimbo yake ama nyimbo ambayo alikuwa ameshirikishwa na Diamond, Africanbeauty, na hii imekuwa ni mara yake nyingine sana kuja Tanzania kwa ajili ya mambo mengine tofauti tofauti, lakini ndio hivyo pia Omarion ndio hivyo amefika tayari hapa 12:40 45 kwa ajili ya
Sio PC ile PC pale, mshushe chini.
yes. Ulinzi ni mwingi wa kutosha, unaweza kutazama hivyo lakini tuweza tuone itakuwaje. Tukaangalia pia the way how serious is taratibu kwa tuone itakuwaje kama tutapata kuzungumza naye hata dakika moja tupate mawili matatu kutoka kwake, lakini tayari ndio hivyo, Omarion amefika hapa 12:45, so ndio hivyo, ngoja tuone ni kipi ambacho kitatokea, lakini amechelewa chelewa kidogo mida sana saa 8 hii amefika hiyo, jaribu kutolewa maelezo mawili matatu
Ambia mmetaka kuleta ubishi ndio kinachotokea hivi. Sisi hapa tusimami hapa. Sasa tufanye hivyo.
Ah, no, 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 brother, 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 brother. Tunafahamu hicho brother. Brother, huyu ni main photographer. Huyu ni main videographer huyu.
na Omarion ndo huyo tayari amefika, tayari Omarion amefika hapa.
Yeah, let's go, let's go. We need to go. We need to move. Let's go.
We can talk about this tequila, tequila. How you feeling with Tanzania?
Man, I love Tanzania.
You remember
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
that you perform together, you and Diamond Platnumz?
Of course, of course. Yes, I won't say, but you'll definitely be hearing some new music.
Okay.
You know what I mean? With me and the Tanzanian artists.
Okay.
Yes, sir. Y'all always show so much love when I pull up.
Bana, mimi kama nimekuambia hapo kutokea mapema kabisa, tuko hapa 12:45 kwa ajili ya launch kinywaji kipya kabisa cha Don Julio, and of course pia msanii kutokea Marekani Omarion atakuwepo leo hapa, yule mtoto Vigala 96 Victor Madaha, and of course leo niko na muhusika kabisa mwenyewe wa tukio la hapa leo, tutaenda kuzungumza naye tu nani brother, nakwaje?
Bana, safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Sio mbaya.
Nimependa namna ulivyo drip leo hapa.
Asante sana. Hii ni ya Don Julio hii. Ni ya 1942 hii.
Oh. Inatamkwaje?
Hii Don Julio.
Don Julio.
Don Julio. J inakuaga ni kama H.
Kama H.
Ukiangalia kule Mexico.
Oh, hii ki Mexico kule.
Yaani hii product inatoka Mexico.
Oh.
Kwa hiyo ni product ambayo hauwezi kuipata nje ya Mexico.
Okay.
Tequila, ukitaka kupata tequila ambayo ni ya 100% tequila, lazima uipate kule Mexico.
Nataka nifahamu kwanza, kwa nini mama yako ikileta Tanzania na naambiwa bei yake sio ndogo hiyo?
So cha kwanza tunajua kwamba Tanzania siku hizi we got it. Tuko vizuri. So tumeelewa kwamba market imekuwa, imefika level ambayo inaweza kupenda na kuappreciate kitu kama Don Julio. Don Julio inatoka Mexico, ni tequila. Tunajua kwamba kuna tequila zingine ambazo zinatoka tunazipata hapa Tanzania, lakini hii Ni moja ambayo ni tofauti. Saa zingine hata hatuwezi kuita tequila, tunaweza kuita kitu ambacho ni Don Julio 2. Yeah.
Bia tuna ama kinywaji tunakipima vipi hasa thamani yake? Tunatambuaje hichi kinywaji kina cha thamani afu hichi value yake inakuwa ni ndogo?
So kwa watu wengi watakuwa wameshangaa hiyo bei yake, si ndio?
Yeah.
Sababu wameona kwamba bei yake iko juu.
Kwanza hatujaifahamu kwanza bei yake. Ni kiasi gani?
Bei yake ni dola 2,000 ambayo kwa Kitanzania tunaweza kusema ni milioni 7.
Dola 2,000. Milioni 7.
Milioni 7.
Kinywaji.
Kinywaji. Chupa moja.
Milioni 7.
Chupa moja.
Bwana, hiki kinywaji so cha kitoto.
Mimi kwenye WhatsApp yangu nimepata message nyingi, wengine wananiambia hii ni IST, wengine wananiambia hii ni bodaboda, bwana bei yake mbona, kwani mimi nitalewa wiki nzima? Nimepata vitu vingi ambao watu wanakuwa wanauliza kwa nini bei yake iwe ya hiyo amount.
Nataka tufahamu sasa kuna nini ndani yake mpaka value inakuwa kubwa kiasi hicho?
So kuna vitu vingi. Tukiendelea kwa haraka, ya kwanza ni quality yake.
Quality yake.
Hii ni product ambayo imechukua miaka 50 kutengeneza.
Kutengenezwa tu.
Kutengenezwa tu. Don Gonzalez Julio ambao ndo mwenye hii brand yetu, ilimchukua miaka 50 kutengeneza hii product.
Oh, this one.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajaribu kutengeneza product ambayo ni tofauti na tequila zote duniani.
Sasa.
Kwa hiyo hiyo inakwambia tu kwamba ni product ya quality. Ya pili ni ile muda inakaa kwenye barrel.
Sasa.
Kukaa kwenye barrel inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hiyo tequila lazima ikae kwenye barrel. Kama tu whisky. Spirit ikiendelea kukaa kwenye barrel inaendelea kuwa smooth. Sio kwamba ile quality na hiyo percent ya alcohol inapungua. Hapana, inabaki hapo hapo. Lakini ile smoothness, kumaanisha ile ukali inapungua.
Oh.
So hii inakuambia kwamba hii product inakaa kwenye barrel miaka 2.5.
Balo kwa lugha nyepesi kwa mtu ambaye anakuangalia ni nini?
Barrel ni ile mtungi ya mbao.
Oh, sasa kifungashio tuseme.
Yeah, yeah. Exactly, exactly.
Okay, sasa ndio vinatengeneza huo thamani pia.
Yeah. Exactly. So product ikiendelea kuwa kwenye barrel inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukali ikipungua, zile flavor za tequila zinaongezeka.
Bongo